Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, anipende kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa tunaendelea na mfululizo wa robo hii ya tatu ambayo inazungumzia kitabu cha Marko. Tumeanza na mfululizo wa masomo, somo la kwanza, la pili, na leo juma hili tuko somo la tatu, na kichwa cha somo kinasema mapambano. Aendelea kuwa pamoja nasi, ufuatilie vipindi hivi ili uweze kuelewa somo hili linazungumzia nini hasa. Na nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani kama kawaida, lakini leo nitakuwa na Pastor Paul Nduru, lakini pia nitakuwa na ndugu Mgisha Edwin. Karibu uweze kubarikiwa na vipindi hivi.
Fungu letu la kukalili linatoka kitabu cha Marko sura ya 2 fungu la 27 na 28. Imeandikwa, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru mno na kukupa sifa na utukufu kurudie wewe kwa mambo makubwa uliyotutendea. Tunakuomba Bwana ukubali ibada hii ya uchambuzi wa neno lako. Uongozi wa Roho Mtakatifu uwe nasi kwa mtazamaji na sisi pia, kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Basi kwa ombi hilo ndipo tunapopata wasaa wa kwenda moja kwa moja sasa katika mada yetu ya juma hili. Kwanza nipende kuwakaribisha sana, karibuni. Sasa tunapoenda sasa kuanza, Pastor, tunaona somo letu hili linahusiana na mapambano. Hivi unaweza kutuambia ni mapambano gani ambayo yanazungumziwa hapa?
Katika mada yetu ya juma hii inayohusu mapambano, hayazungumzi mapambano yoyote pengine labda ya kivita za silaha kama wanavyopigana wanajeshi au, lakini kinachozungumzwa hasa hapa, pambano linalozungumzwa ni upinzani dhidi ya mwalimu mkuu ambaye ni Yesu Kristo kwa huduma aliyokuwa akiifanya katika wakati ule alipokuwa duniani. Kumbuka maisha yake yalikuwa ya kwenda hapa na pale, akifundisha, akiponya, akihubiri. Kwa hiyo huduma yake hiyo ilikutana na upinzani mkubwa. Kwa hiyo likawa ni pambano kubwa ambalo kimsingi kusudi la Ibilisi ni kumkatisha tamaa ashindwe kufanya kazi yake hasa aliyokuja kuifanya. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mapambano hasa katika huduma yake.
Asante sana kwa utangulizi huo. Na pia tumekuja kuona fungu la kukariri linavyozungumzia. Sasa twende sasa kwenye mada zetu, ambapo sasa hapa pasa tunaona kwamba wakati Yesu anaendelea na kazi yake ya kuhubiri Injili, ya kuponya watu wagonjwa, kujaza mahitaji ya watu, tunaona pia kuna uponyaji alimfanya kwa mtu aliyepooza. Hivi hapo unazungumzia nini?
Hapa kwenye mada inayohusu kumponya mwenye kupooza, naweza nikasema kwamba pengine huyu alikuwa ni mgonjwa ambaye kwa sasa unaitwa ugonjwa wa kiharusi, ndio kupooza nafikiri. Yesu yuko mahali fulani kwenye familia, alafu maandiko yanasema alikuwa amezungukwa na watu anafundisha, na ghafla wanakuja watu wanaleta mgonjwa. Mgonjwa amebebwa na watu wanne, lakini namna ya kumfikisha mahali alipo Yesu ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi watoboe juu, wamshushe mgonjwa mahali alipo Yesu. Na anapofikishwa kwa Yesu, Yesu kwa sababu alikuja kwa kusudi la kutuondolea maradhi na kutupatia uponyaji, akamhurumia yule mtu. Isaya anasema vizuri, Isaya 53 mstari ukianzia wa kwanza na kuendelea, wa tatu, wa nne, anasema alibeba madhaifu yetu, alijitwika huzuni zetu, magonjwa yetu, madhaifu yetu. Kwa hiyo akamponya, na alitanguliza neno la kusema umesamehewa dhambi zako. Kitendo cha kusema hivyo ukawa mgogoro kwa wale waliokuwa maadui wake. Wasema huyu anakufuru, unawezaje kutamka neno kama hili hapo?
Anasamehe dhambi.
Unawezaje kusamehe dhambi? Maana dhambi anayesamehe ni nani tu? Ni Mungu. Hawakujua kuwa Yesu ni Mungu.
Ni Mungu mwenyewe.
Na ndio mgogoro uliopo sasa hivi duniani. Wapo watu wameinuka wakihubiri kabisa kwenye mitandao na katika mikutano kadhaa ya watu wakikana uungu wa Yesu. Wanasema Yesu sio Mungu. Hao watu wana hatari kubwa sana. Wanadhani wanafanya kitu cha maana, kwa sababu ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11, 12, ukisoma sura hiyo mstari wa 24, Biblia inasema kwamba na wengine Mungu aliwaita wawe mitume. Wa kwanza ni mitume. Anasema na wengine katika kanisa amewaita au amewachagua kuwa mitume. Huyo ni Mungu, na aliyewachagua ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo aliyechagua wengine kuwa walimu, mitume, manabii ni Mungu kwa mujibu wa Paulo. Lakini sasa Mungu huyo ni nani? Ni Yesu aliwachagua mitume. Kwa hiyo mgogoro ukawa ni kwa nini anasamehe dhambi. Tunarudi kwenye mada yetu, pambano, mapambano. Likawa pambano ya kwamba yeye ni mwanadamu, hawezi akawa Mungu wa kusamehe dhambi. Lakini pambano hilo lilopo ni nini? Pambano lilopo hapo ni kwamba siku zote shetani anapambana dhidi ya Mungu kuondoa mamlaka ya Yesu kuwa ni Mungu. Na hata alipokuwa akitumia uungu wake duniani kwa njia ya kuponya, shetani hakuwa tayari ajidhihirishe hivyo, lazima apinge ili watu wasimwamini. Na pia katika swala hili la pambano ni kwamba shetani siku zote anatutakia maumivu, hapendi tuwe na furaha, hapendi tuishi kwa afya njema tukifurahia. Siku zote anafurahia sana anapoona
Tunateseka.
tunateseka na maradhi na udhaifu mbalimbali. Kwa hiyo viongozi hawa wa kidini hawakuona lililo la muhimu zaidi kuhusiana na kila alichokifanya Yesu kwa kumponya huyu mgonjwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sio zuri na Mungu hapendezwi na hilo. Kwa hiyo siku zote Yesu anatupenda na anatutetea katika mambo kama hayo magumu.
Asante sana. Na pia hapa labda Mugisha, kama unanyongeza kuhusiana na swali hilo kabla hatujaenda sehemu nyingine.
Aha. Kitu ambacho ninakiona hapa, somo letu linalenga kuzungumzia vile vikwazo ambavyo alikuwa anakutana navyo Yesu katika kufikisha ujumbe. Maana Injili ya Marko imekuja moja kwa moja ikimwelezea Kristo ambaye ana lengo la kuwaweka watu huru kupitia Injili. Tunaona pambano la kwanza kabisa lilikuwa linahusisha hawa watu ambao walikuwa wameshikilia sana desturi ambazo zile desturi zilikuwa zinafika kiwango ambacho kinaweza yani kikasababisha mtu apitie maumivu na wasijali kwa sababu ya desturi wanazozifuata. Lakini kitu ambacho tunakiona pia ni ile namna Yesu aliyoitumia kujibu lile swali. Maana tunaona wao walikuwa wana hoja kubwa kwamba yeye anawezaje kusamehe dhambi, na namna aliyotumia kujibu swali ni hapo mwandishi anasema kwamba kufikia hitimisho la jambo kwa hoja yenye ushawishi ama nguvu zaidi, kwamba ikiwa anaweza kuponya, kwa nini asiweze kumsamehe dhambi? Lakini pia kama alivyokwisha kuzungumza mchungaji kwamba jambo ambalo hawakujua ni kwamba wanazungumza na Mungu mwenyewe, maana walisema anayeweza kusamehe dhambi ni Mungu.
ila hawakujua kwamba ni Mungu mwenyewe.
Yeye ndiye Mungu.
Asante.
Ndio. Sasa tunashukuru kwa ufafanuzi huo. Naamini mpenzi mtazamaji atakuwa amepata jambo hapo, na masomo haya ni mfululizo wa masomo ambayo tumekwisha kuyaangalia. Tumeona siku katika huduma ya Yesu, tukaangalia mwanzo wa Injili, na leo sasa tuko katika mapambano, na tumeshaanza kuona mapambano ambayo Yesu anayapitia katika huduma yake hapa duniani. Na sasa hapa tunakutana pia na kuna kumwita Lawi na swali juu ya kufunga. Labda hapo Edwin unaweza kutuambia ni nini hasa ambacho mwandishi alitaka sisi tukipate.
Sasa hapa nikianza na kipengele cha kwanza cha Lawi. Swali kubwa lililo kwenye mada kubwa ya Lawi ni kwamba Yesu anawezaje kukaa na wadhambi, watu ambao hawafai katika jamii. Anapoanza kuelezea maisha, anasema kwamba watoza ushuru katika siku za Yesu walikuwa watumishi wa umma ambao walikuwa wanachukiwa na Wayahudi. Na ukisoma kuna maandishi pale mbele anasema kwamba kile walikuwa wakiingia katika nyumba ya mtu, vile vilivyomo ndani vinahesabika kuwa najisi.
Inakuwa najisi. Kwa nini?
Unaweza ukaona kwamba ni watu ambao jamii ilikuwa haipendi kuwaona, lakini wale ndio watu ambao Yesu anakaa nao. Sasa wanajiuliza, ikiwa ni Masihi mtakatifu mwana wa Mungu, si ilifaa akae na watu wasafi? Ndio, lakini inawezekanaje kwamba akae na watu wabaya? Jambo, mgogoro wa kwanza ulikuwa hapo. Ndipo Yesu anawajibu, anawaambia kwamba wenye afya hawahitaji daktari, ndio, lakini wale walio wagonjwa ndio hasa wanaohitaji daktari. Sasa ikiwa daktari anakaa na wenye afya, hawa wagonjwa atawatibu nani? Lakini pia hili swali hii inatupa changamoto katika maisha yetu. Hivi sisi tunakaa na watu wa namna gani? Au je, tunawaepuka wale watu ambao hawafai kwa sababu ya kutokufaa kwao, au tunawaepuka wale watu kwa kuona kwamba hawawezi kufaa kwa ajili ya Kristo? Kristo anawataka hata hawa ambao jamii inawaona hawafai. Kwa hiyo kama Yesu ambavyo alichukua muda pia kukaa na watu ambao jamii iliwaona kwamba hawafai na akaenda kuwaongoa, maana namna nzuri ya kuwafikia hawa watu kwanza ni kuwa karibu nao, kuwafikia, kuonekana kama na wewe ni sehemu moja na wao, waone kwamba hata ule ufalme wa Mungu na wao wanaweza wakajiunga. Lakini mada ya pili ilikuwa ni swali juu ya kufunga. Inaonekana kwamba swali lilikuwa linauliza kwamba wanafunzi wa Yesu mbona hawafungi kama wanafunzi wa Yohana Mbatizaji? Yesu akawajibu kwa kutumia mifano ambayo wanaweza kuielewa. Anasema ni ajabu sana kwamba kwenye sherehe kimeandaliwa chakula afu wale wageni wamefunga. Sasa kile chakula anakula nani?
Ndio.
Ndio lengo lake analomaanisha ni kwamba yule Yohana Mbatizaji walikuwa wanafunga kumuomba yule ambaye yupo sasa hivi. Kwa hiyo akatolea mfano, anasema pia kwamba upo wakati ambao utakuja ambapo watahitaji sasa kufunga. Ndipo anazungumzia baada ya ile huduma yake pale msalabani. Kwa hiyo yale maswali mawili ambayo yapo katika siku ya Jumatatu, swali la kwanza lilikuwa ni changamoto ambayo watu walikuwa wanaamini wale watu waliotengwa Yesu hakupaswa kukaa nao, lakini Yesu anatuambia ni kwamba wale watu ambao jamii imewatenga tunapaswa kwenda kuwafuata, kuwapelekea habari njema, maana hata wao yeye anawahitaji. Lakini pia desturi hazipaswi kuchukua sehemu ya ukweli. Kuna nyakati fulani watu wanashikilia sana desturi mpaka zinakuwa ni za muhimu kuliko ukweli wenyewe. Kamwe hatupaswi kuzifuata desturi kuliko ukweli. Tunapaswa kuwa ni watu wa kujifunza kwamba hata ikiwa tumeamini kitu fulani kwa muda mrefu, wakati tutakapotambua kwamba hichi kitu sio sahihi, tunapaswa kukiacha.
Asante sana. Yaani hapo sasa tukubali mabadiliko.
Tukubali.
Tusing'ang'anie ile misimamo yetu ya zamani kama walivyokuwa wanafanya watu wale wa kipindi cha Yesu. Labda Pastor unanyongeza katika mada hiyo?
Nyongeza nyingine tu ni kwamba dini ya Kristo haifundishi ubaguzi wa rangi, wa hali, wa kikabila au hali za watu.
Mm. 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 Au tabia ya mtu. Mm.
Dini yoyote inayobagua watu ni dini ya shetani.
Mm. Ndio.
Kama kuna mahali popote imewahi kutokea kuna dini zinabagua kwamba huyu sijui ana dini gani, huyu sio Mkristo, au mimi ni Mkristo, huyu sio Mkristo, hiyo dini ni ya shetani.
Mm. Mm. Mm.
Dini ya Kristo ni kuchangamana na watu wote. Fundisho la Biblia linalosema Mungu pamoja nasi.
Ndio.
Yesu alitoka mbinguni akiwa mtakatifu akaja kuchangamana na wenye nini?
Mm. Wenye dhambi.
Wenye dhambi. Na sisi tunapaswa kuwa na dini hiyo ya kuchangamana na watu, kwa sababu sisi ni wawakilishi wa Kristo kuwaleta watu wote kwake.
Mm.
Kwa hiyo tuachane na mambo ya kubaguana kwa dini na mambo ya imani, kwa sababu dini ya namna ndio ukikuta watu wanachinjana, wanauana kwa sababu huyu ni wa dini nyingine, dini hiyo imepandwa na shetani, sio dini ya Kristo.
Mm. Mm.
Na hicho ndicho anachokifundisha Yesu hapa. Lakini kingine katika kipengele kinachofuata kuhusiana na maana kipengele cha pili hapa kinahusu pia kufunga.
Mm.
Swala la kufunga, Yesu wakati anaanza kufundisha, anakuja duniani kuanza kufundisha, alikuta lilishapotoshwa.
Mm.
Ndio maana akaanza kuwafundisha. Tusome kidogo kwa mfano kwenye Mathayo 16 uone Yesu anavyowafundisha watu na kuwapa challenge.
Ndio.
Mathayo 6 mstari wa 16 anasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana.
Mm. Mm.
Moja ya ubovu au dini ngumu kabisa ni kujifanya wewe ni mwenye dini mpaka muonekano.
Mm. Ndio, umechoka.
Umekunja kabisa, mdomo umeshuka chini kama vile umenani.
Umepauka. Kwa sababu gani nimefunga?
Maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ndio.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Maana yake wamekwisha kuhukumiwa hao.
Mm.
Mtu anayejionyesha kuwa ni yani unatafuta kujipendekeza kwa Mungu aonekane kuwa Na leo ndio zimejaa dini nyingi za maonyesho katika masuala ya maombi na masuala ya kufunga, kitu ambacho Yesu hapa pia anakionya hakifai.
Kuonekana kwa watu. Mm. Mm.
Mstari unaofuata anasema, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso.
Mm. Mhm.
Hiyo anafundisha sasa kanuni nzuri ya kufanyaje?
Mm, ya kufunga.
Kufunga. 18 anasema, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Mm.
Kwa hiyo aya ya 18 inapigilia msumari kwamba masuala ya kutaka kuonekana kwamba umefunga, dini hiyo ni ya shetani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unaweza ukaona zipo dini duniani nyingi tu kwamba usiku ukionekana hujafunga unatengwa au unashughulikiwa.
Mm.
Wanaweza hata kukudhuru kwa sababu wamekukuta labda unakula na waliambizana kule kwenye mkutano kwamba lazima tunafunga, alafu akakuta unakula utapigwa.
Mm. Kufunga. Mm.
Sasa dini za Kikristo za namna hiyo na dini nyingine zozote zinazolazimisha watu kwa maonyesho, dini hiyo Yesu anakemea.
Mm.
Na ndio maana sasa tukirudi kwenye mada yenyewe, Yesu aliwaambia kwamba haiwezekani kufunga hao watu kwa sababu wako mbele ya bwana harusi. Kwenye sherehe hatufungi,
Ndio.
Mm.
maana kuna nini?
Kuna msosi wa chakula.
Kuna msosi.
Mm.
Akiondoka bwana harusi tutafunga, maana hatuna sherehe.
Ndio. Hamna sherehe. Mm.
Kwa hiyo jambo la mwisho naloliona hapa ni kwamba sasa Yesu anawabainishia tofauti kati ya mafundisho ya kwake yaliyo safi na mafundisho ya mapokeo.
Mm.
Anasema huwezi ukaweleta divai mpya ukaitia kwenye nini? Kwenye kiriba vikuukuu.
Viriba vikuu. Ndio.
Lazima divai mpya inaingia kwenye
Viriba vipya.
Au kiraka. Nafikiri mimi nimewahi kukulia maisha ya kijijini. Maisha ya kijijini ni kwamba kuna wakati wazazi tu wanakuacha, unakuwa unavaa tu manguo yamechanika, likichanika anakuja analishona, anaweka kiraka kingine hapo, kiwe kinafanana na nguo, kifanani utajijua mwenyewe.
Ndio.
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 Sasa kiraka kinachowekwa pale kinaweza kikawa ni cha material ya polyester au tetron au cotton. Sasa polyester na cotton ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Ukiweka moja ni ngumu alafu nyingine ni loose, lazima itachanika. Lazima ziendane nini? Material. Sasa hapa Yesu anasema lazima nguo mpya iwekewe kiraka nini? Kipya. Na nguo kuukuu iwekewe nini?
Kiraka.
Vinginevyo moja itachanika. Divai mpya kwenye kiriba kipya, kiraka kipya kwenye nguo mpya, havitapatana ikiwa vinatofautiana.
Mpya.
Ndio.
Kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu anachojaribu kusema hapo ni hivi: hatuwezi kuchanganya mafundisho ya zamani ya mapokeo na yale anayoyaleta Yesu kwa sasa yanayotoka kwenye neno lake, maana yeye vinginevyo kile kilicho kikukuu kitapasuka tu, hakiwezi kuhimili. Na ndio maana sasa hivi ukikutana na mtu ana mapokeo ni ngumu sana kupatana na yeye, vinginevyo atakukimbia, hata kubali kwenda kwenye dini ya kweli ya Mungu.
Asante sana. Watu kama hao huwa hawapendi sana kurekebishwa. Anataka yeye alicho kuwa nacho ni hicho hicho. Lakini pia hapa naona tunafundishwa pia, mpenzi mtazamaji, kwamba unapokuwa unafunga jitahidi kupaka mafuta, usipauke ili kuonekana umefunga, bali Mungu aliye mbinguni anakuona.
Aonaye sirini.
Sasa Pastor, tumemaliza habari ya kufunga na naamini mtazamaji amepata kitu. Sasa hapa tunakutana pia na Bwana wa Sabato. Tunaona kuna Sabato nyingi sana ambazo zimeanzishwa na watu wanazifata kwa imani zao. Sasa hebu tuzungumzie huyu Bwana wa Sabato hasa ni nani? Pastor, karibu.
Bwana wa Sabato ni Yesu mwenyewe. Kwenye Marko, tutasoma Marko sura ya pili, Marko sura ya pili na ule mstari wa 27 na 28. Andiko linasema hivi: akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. 28. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye fundisho hili tunaona kwamba kwa nini Yesu ni Bwana wa Sabato. Aliyemuumba Adamu katika siku ile ya sita, katika wiki ile ya kwanza ya uumbaji, alikuwa ni Kristo mwenyewe. Na alipomaliza kuumba, ukisoma Mwanzo 2, ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 30 hadi 31, anasema kwamba Mungu alipokuwa ameona kila kitu alichokifanya kilikuwa ni nini?
Ni chema.
Chema sana. Huyo ni Yesu. Alafu sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema sasa jeshi lote la mbinguni na duniani likamalizika, Bwana akapumzika, akastarehe, akaibarikia siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Kwa hiyo anaposema kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya nini?
Mwanadamu.
Ya Sabato. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuko duniani ili Sabato itupatie uahueni. Siku sita umetoili kwenye kazi, umechakarika kweli kweli. Siku ya saba inapokuja, Mungu anahitaji akurejeshee uponyaji, akupatie afya, akuondolee maumivu na uchovu, akupe nguvu, ili baada ya Sabato unapoanza tena siku zingine sita utoke ukiwa na nguvu. Lakini katika siku hii Yesu sasa anashughulika na swala la kurejesha afya za watu, na tumeshaona. Lakini pia hapa hapa tunaona tukio la wanafunzi wanavunja nini? Masuke, na kwamba wanaharibu Sabato. Na hao wanaouliza hawajui kwamba Mwenye Sabato yuko pamoja na wao, na yeye ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo walipaswa wanyamaze tu, kwa sababu mwenye Sabato ikiwa hawakemei, ya nini mimi binadamu ambaye sijui hata Sabato iliwekwa kwa makusudi gani naingilia kati?
Ndio.
Ndipo Yesu anawaambia hivi, Sabato ilifanyika kwa ajili yenu, kwa ajili ya mwanadamu, sio Sabato, si Sabato kwa ajili ya mwanadamu.
Kwa hiyo msiwe watumwa kwa ajili ya Sabato.
Yaani hapa pia kingine ambacho tunajifunza ni kwamba kuna dini za ushupavu pia katika utunzaji wa Sabato, kama tulivyoona kwenye kufunga na kwenye masuala ya kuchangamana.
Ndio.
Yesu hapa anaondoa kuifanya Sabato kuwa mzigo, mateso. Yaani Mungu hajawahi kutupatia amri ambayo inaweza ikawa mzigo mzito unaoshindwa kubebeka. Na pia kwa sababu hawa Mafarisayo wanawatuhumu wanafunzi, Yesu anawatetea na hawajibu wanafunzi, anajibu Yesu mwenyewe mwenye Sabato, maana anajua kwamba hii niliiweka kwa ajili ya nini.
Ndio. Ndio.
Na hapa tunajifunza kitu kingine kwamba shetani siku zote akitutuhumu tuna makosa, Yesu huwa anatutetea.
Nina.
Shetani ni mshtaki, Biblia inasema ni mshtaki wa ndugu zetu. Ni nani? Ni sisi. Anatushtaki kwa Mungu, ona huyu nimemuita kwa mtumishi wako nini sasa? Lakini Yesu anasema nimeshapangusa na kufuta maovu yake, hana hatia mbele zangu kupitia damu yangu.
Na nyongeza yangu mimi naendelea pale alipoishia mchungaji kuzungumzia ule mgogoro wao juu ya Sabato. Ukiangalia maneno ya mwisho ya ile somo, anasema kwamba baada ya kuwa wamemkabili Yesu kwa kumponya mtu siku ya Sabato, wakawa wanapanga njama za kumuua. Wakavunja Sabato kwa kupanga njama za kumuua. Yaani kwa hiyo wao wanawashutumu wanafunzi wa Yesu kama wamevunja Sabato, na wao pale pale wanavunja Sabato.
Mauaji.
Kwa hiyo inaweza ikaonyesha wanadamu sisi tulivyo. Yaani sisi kosa akilifanya mtu mwingine ndipo linakuwa kubwa, lakini tukifanya sisi ni dogo.
Tunaliona.
Ndio. Kwa hiyo jambo jingine hapo ni kwamba Sabato ni siku pia ya huduma ya kuwaweka watu huru, na shetani hapendi. Tumesoma pia katika somo la jana kwamba ile kupitia ile Sabato ya Yesu kwamba Sabato sio siku tu unakaa hivi umesubiria mpaka jua lizame. Ikiwa kuna mtu anayeugua ambaye anaweza akapata nafuu siku hiyo, ni siku ya huduma ya kumfanya awe huru.
Amen. Amen.
Asante.
Naamini kuna jambo ambalo utakuwa umelipata, na kufikia hatua hiyo tupate mapumziko mafupi na tutarejea kuendelea na kipindi chetu, usiondoke. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi vya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, karibu tena. Tunaendelea na mjadala wetu ambapo tulikuwa tunazungumzia habari ya mapambano, ndilo kichwa cha somo letu juma hili, na kuna namna tumeelezea na mpaka kufikia hatua ya Bwana wa Sabato, na tukaangalia ni nani hasa ambaye anahusika na Sabato, tukaona ni Mungu mwenyewe, na Sabato ilifanywa kwa ajili ya wanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa hiyo usifanye Sabato ikawa ni mzigo sana kwako, mpenzi mtazamaji. Ndugu Mgisha, tunaona hapa kwamba kuna kisa kinachodakiza katikati ya kisa kingine, kwamba tunaona Yesu wakati anaendelea na habari za hapa na pale, tunaona kuna visa mbalimbali ambavyo vinajitokeza, na katikati ya kisa kinatokea kisa kingine.
Ndio. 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 Kuna ndio.
Hivi unaweza kuelezea jambo?
Huu mtindo wa Marko kuandika ameutumia hili kuonesha vile visa ambavyo vinakwenda kwa wakati mmoja. Yaani wakati hichi kisa kinaendelea na kingine kinaendelea kwa wakati huo huo. Kwa hiyo kuelezea visa hivi ni kudakiza kwamba hichi kikiwa kimefika hapa, hichi kinaendelea. Kwa hiyo tunaona hii sura inaanza kutuelezea pale kwamba kuna visa viwili ambavyo vilikuwa vinakwenda kwa wakati mmoja. Kisa kimoja kinawahusu ndugu na jamaa wa Yesu Kristo, kimaanisha kwamba wale ndugu zake wa damu. Lakini pia kisa cha pili kinawahusu wale viongozi ambao ukiangalia katika siri ya mapambano haya Niseme kwamba walioongoza kumkataa Yesu sio wahitaji, sio wagonjwa, sio maskini, ila ni viongozi wa dini. Watu ambao ilitegemewa kwamba wangekuwa msaada mkubwa kwa Yesu Kristo kufikisha Injili, ila wao ndio walikuwa kiongozi wa kumkataa. Kwa hiyo pia ile kisa cha pili kinazungumzia pale, maana hawa ndugu zake wanamshutumu Yesu kwamba amerukwa na akili, lakini hawa viongozi wa dini wao wanamshutumu kwamba yeye anatumia nguvu za shetani. Sasa mimi nitajikita katika kuzungumzia kile walichokuwa wanakiamini ndugu zake na jamaa kwamba amerukwa na akili. Sasa tunapoanza kuona kwamba maisha ya Yesu yameanza katika mazingira duni sana, na tukiangalia lile kile walichokuwa wanakiamini kuhusu Masihi kilikuwa hakina kabisa uelekeo na maisha Yesu aliyokuwa anaishi. Maana walikuwa wanaamini Masihi ni mfalme ambaye atakuja kuwatoa katika utumwa. Lakini inawezekanaje sasa mfalme anazaliwa kwenye holi la ng'ombe?
Tena seremala.
Moja. Mbili, anazaliwa kwa familia maskini, sawa, ambao hata kwa kipindi kile hawakuwa hata na uwezo wa kupata hata nyumba ya kulala, wakapata hifadhi katika holi la ng'ombe. Tatu, anakulia katika mazingira duni ya useremala na yeye pia akajifunza useremala. Inawezekanaje mfalme atakayekuja kutuweka huru azaliwe katika mazingira yale? Lakini pia utaona kwamba hata wakati anaanza huduma yake wako wengi ambao hawakumuelewa. Of course ukiangalia huduma yake hata wanafunzi pia nao wamepata shida kumuelewa. Maana utaona amekaa nao muda mrefu, ila alikuendelea kuwaelezea lengo lake mpaka anafika mwisho. Maana kuna wakati amekuja kuvuka na muuliza, Bwana, ndio muda ule wa kutupatia ufalme? Yaani kiasi kwamba hata baada ya ile kozi ya miaka 3 bado walikuwa hawajaelewa. Tatizo lile lile kwa ndugu zake na jamaa. Maana wale wamemuona mtu amekuwa naye, kama ilivyo tu kwa mtu ambaye mmekuwa naye, huwa kuna ile kawaida ya kumuona mbona kama hawezi kwenda mbali. Yaani kwamba Masihi haheshimiwi nyumbani kwao. Wamekuwa naye, ni mtu ambaye amecheza naye pale, wamemuona ni fundi seremala, afu leo anahubiri kule ndiye mwana wa Mungu, kwamba ndiye Masihi.
Anasamehe dhambi, inawezekanaje?
Anasamehe dhambi? Haiwezekani. Sasa ndio wale ndugu zake wakaja wakiwa na lengo, lakini utaona yale majibu ya Yesu kuhusiana na wale, anasema ndugu zangu hao ni akina nani? Yaani tutambue kwamba anafahamu kwamba wale ndugu zake, sio kwamba Yesu hakuwa anafahamu kuwa wale walikuja ni ndugu zake, aliwafahamu vema, lakini ana swali anauliza, ndugu zangu ni akina nani? Swali lake mwandishi amechambua vizuri kwamba alichokuwa anakizungumzia sio undugu wa damu, hapana, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, hivyo alizungumzia udugu unaohusiana na Mungu, kwamba ikiwa hawa ni ndugu zangu, basi walipaswa kufuata mafundisho yangu, kwa sababu wale wanaofuata mafundisho yangu ndio ndugu zangu. Kwa hiyo yeye anamaliza kile kisa kwa kusema kwamba ndugu zake ni wale wanayofuata mapenzi ya nani? Ya Mungu, sio wale ndugu wa damu. Maana lengo la Yesu halikuwa haje duniani aje kuishi kama mwanadamu anavyoishi na mwisho wa siku tu maisha afe tu duniani hapa basi. Hapana, yeye alikuja ili kumkomboa mwanadamu. Hivyo ametufanya watu wote kuwa ndugu kwa ajili ya ufalme wake, na ndugu yake ni yule anayefuata mapenzi ya Mungu.
Asante sana ndugu Mgisha kwa ufafanuzi huo. Pasta amezungumzia hapa kwamba kuna habari ya mgogoro kati ya viongozi wa dini wale na familia, na amezungumzia hasa kwa upande wa familia. Wewe unazungumziaje kuhusiana na viongozi wa dini katika habari ya kisa katikati ya kisa kingine?
Katikati ya kisa kingine tunaona waandishi
Yeah.
wanakana nguvu iliyomo ndani ya Yesu, yaani wanamkana Roho Mtakatifu, kwamba kwa kuwa hayo yote anayoyafanya Yesu yanatoka kwa Shetani, kwa hiyo ana pepo. Lakini kimsingi hawa watu mwanzoni kabisa, wakati anaanza siku ile akiwa ndani ya sinagogi, ukisoma Luka 4:10 na Kianzia Luka 4:16 18 anasema kwamba akasimama akachukua gombo la chuo cha nabii Isaya akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta, amenituma niwahubiri habari njema maskini. Unaona? Kwa hiyo mwanzoni mwa kazi yake baada ya kutoka jangwani anajitambulisha kabisa nguvu aliyo nayo ni ya Roho nani?
Roho Mtakatifu.
Lakini jambo hilo hawaliamini, wanasema ana Beelzebubu, mkuu wa pepo, yote hayo wanayowafanya. Na hivyo hawa watu anawaeleza kabisa kwamba mtu yeyote anayedhania kazi ninayoifanya ya Roho Mtakatifu kupitia Roho Mtakatifu au kazi ya Mungu Roho Mtakatifu ni kazi ya pepo au ya shetani, huyo mtu anatenda kosa lisilosamehewa linaloitwa dhambi isiyofanyaje, unpardonable sin.
Sio sana.
Ni dhambi ambayo ya kudhania kwamba kazi anazozifanya Roho Mtakatifu zinatendwa na shetani. Na hii ni kwa sababu, kwa nini mtu anafikia kufanya hivyo? Mtu anaanza kuwa mgumu kwa mambo ya kawaida ya kiroho, baadaye anaendelea mpaka anakuja kuwa mgumu hata kuamini mambo yanayotendwa na Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo sasa kisa kingine kinadumbukia hapo hapo. Wale ndugu zake na Yesu wanasema huyu mtu amerukwa na nini?
Na akili.
Na wao pia hawatambui kwamba kwa nini ameshinda njaa, kwa nini hana muda wa kula. Inawezekana ni nguvu fulani tu hizo hizo wanazodhania wale waandishi. Kwa hiyo mfanano ni kwamba wazo la hawa kwamba huyu anaongozwa na nguvu za giza, anaongozwa na shetani, na hawa ni hivyo hivyo kwamba amerukwa na akili, inawezekana kuna nguvu fulani na msukuma. Kwa hiyo kuna ufanano huo kati ya hivi visa vingapi?
Viwili.
Viwili. Namna wanavyodhania waandishi na namna wanavyofikiria wanafamilia. Na hivyo Yesu anaamua sasa kuwatobolewa wazi, akajawa na hasira ya wivu wa Bwana kwamba mimi siko tayari kuwasikiliza waliokuja. Anatambua kabisa ni mama yake na ndugu zake, lakini anasema ya kwamba ndugu zangu, dada zangu na mama yangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu na kulifanyaje?
Kulifuata.
Na kulifanya. Hao ndio mama zangu na ndugu zangu. Na unajua Yesu anaongelea katika muktadha gani? Anaongelea katika muktadha kwamba alipokuja duniani alivaa ubinadamu. Uungu ulifunikwa na nini? Na ubinadamu. Kwa hiyo alifanana na sisi, akawa na mifupa na damu na mambo yote tukafanana naye. Kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, labda tusome kidogo. Waebrania sura ile ya pili, Biblia inasema maneno haya. Waebrania sura ya pili, tutasoma mstari wa 16, inasema hivi: maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa, mstari wa 17, kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu. Unaona? Ukisoma mstari wa 14 sura hiyo ya pili ya Waebrania, anasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo. Ndio maana anasema hawa ni ndugu zangu, kwa sababu kwanza nimeshare asili yao, lakini pia mimi kama ninavyomsikiliza Baba kila anachonielekeza na kutii, hawa nao wamefanya hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hawa ni ndugu zangu kwa Mungu. Sasa dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu kuwa sio Mungu ni kosa kubwa sana linalofanywa na watu wengi leo. Kama tulivyoona mwanzoni kwamba nilidokeza kwamba wapo watu sasa hivi wamefumuka kuhubiri habari Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu, hana uungu hata kidogo. Lakini bado wanarudi kusema kwamba Roho Mtakatifu naye sio nani? Sio Mungu, kwa kusoma maandiko bila kuyaelewa.
Vizuri. Na Biblia iko wazi tu inatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu 100%. Kwa mfano ukisoma kwenye Waebrania 1, Waebrania 1, ukisoma mstari kuanzia mstari wa Waebrania sura ya kwanza, tutaweza kuanzia mstari ule wa mstari wa 7. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Mstari wa 8, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Mstari wa 9, umependa haki, umechukia maasi, kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Hivi niwaulize swali, Yesu siku ile anajitambulisha kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia nini?
Mafuta.
Mafuta. Hapa anasema Mungu Mungu wako amekutia nini? Mafuta. Oh, Roho Mtakatifu ni Mungu ndiye aliyemtia mafuta. Sasa mtu anatokea tu anasema Roho wa Mungu sio Mungu. Na siku moja tutakapokwenda mbinguni tutamuona Mungu katika nafsi tatu, na ndivyo Mungu alivyojifunua katika neno lake. Nashukuru sana.
Asante sana Pastor. Wakati tunaendelea hapo, labda Mgisha uweze kuzungumzia, tunaona kwamba dhambi isiyosameheka ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu, na tunaona hawa watu wa zamani walifanya hivyo. Hivi hapo kuna habari gani juu yao?
Dhambi isiyosameheka ni hii ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa maneno mengine ambayo ni rahisi sana ambayo amezungumza mwandishi ni kwamba kuita kazi ya Roho wa Mungu kuwa ni kazi ya shetani. Hawa watu kosa walilolifanya ambalo lilipelekea wanapotea na wakaisha kupotea ni kwamba ile sauti ambayo ilikuwa ndiyo inawaonesha njia sahihi waliikataa, hivyo waliamua kupotea milele. Kwa hiyo shauri lao limekwisha kuamliwa kwa sababu walikataa kuisikiliza ile sauti ya Roho Mtakatifu. Na nimalizie pia ongezea katika sehemu ya pili ya kile kilichokizungumzia pale anapozungumzia wale wanafamilia. Kimsingi ukizungumzia familia kutengwa na familia kwa sababu ya imani ni jambo ambalo linahitaji moyo. Ikiwa hujawahi kupitia unaweza ukaona ni rahisi sana kibinadamu. Lakini ikiwa umepitia uzoefu wa familia yako kukutenga kwa sababu ya imani, ule upweke unaokuwa nao ni wa hali ya juu sana. Watu pekee ambao wanaweza wakakushika mkono na wewe ukajiona ni mtu wa thamani ni wale ambao ni watu wanao wale ni wenzao katika dini, tunasema waamini. Maana ikiwa umekuwa Mwadventista Sabato, wale Waadventista wa Sabato waliowakuta ndio watu pekee wa kukutia moyo. Sasa lesoni hii inatukumbusha wajibu wetu mkubwa kwamba tukiwaona watu ambao wametengwa na familia zao kwa sababu ya imani, tuna jukumu la kuwa sisi kuwa familia zao. Sisi tuwatunze, tuwalee. Ikiwa tunaweza kuwapatia mahitaji kama chakula, tuwapatie. Kama ni elimu, maana kuna wengine alikuwa anasomeshwa na baba, unaambiwa ukienda huko sikusomeshi tena. Sisi tuna jukumu la kupokea kijiti na kumsaidia aendelee kusoma. Hivi itatufanya tutengeneze familia ya Mungu, maana ikiwa familia za duniani haziendi na sisi katika njia ya mbinguni, hatupaswi kuendelea kufuata. Tunapaswa kuacha na kujoin familia ya Mungu.
Asante sana Pastor. Sasa tunapoelekea miisho ya lesoni yetu ya juma hili, labda tu uweze kumwambia mtazamaji anayekutazama wakati huu kwamba anaweza kutoka na nini katika juma hili.
Niseme tu ya kwamba kila ambacho tunapaswa kutoka nacho au ndugu mtazamaji kutoka nacho ni kwamba Mungu wa mbinguni anayo dini, na dini hiyo imewekewa mstari Kupitia huduma ya Yesu duniani na jinsi alivyoelekeza jinsi wafuasi wake wanavyopaswa kuenenda katikati ya wanadamu ambao hawajamfahamu na wale wanaomfahamu Mungu. Kuna kipengele hapa nataka kusoma kinasema hivi: kila dini inayopingana na enzi kuu ya Mungu humuondolea mwanadamu utukufu ambao ulikuwa wake wakati wa uumbaji na ambao atarejeshewa katika Kristo. Kila dini ya uongo inafundisha wafuasi wake kutojali mahitaji, mateso na haki za wanadamu. Injili inaweka thamani kubwa kwa mwanadamu kama aliyenunuliwa kwa damu ya Kristo, na inatufundisha kujali kwa upole mahitaji na huzuni za wanadamu. Bwana anasema, nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Maana yake ni nini? Ni kwamba ni vizuri kutenda mema siku ya nini? Ya Sabato.
Sabato.
Yakobo 1:10-27 inasema dini iliyo safi na njema machoni pa Mungu ni kwenda kuwaona watu gani? Yatima, wajane, maskini na kujikinga na ulimwengu dhidi ya tamaa za ulimwengu au ubaya wa ulimwengu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji tu aelewe pia kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ili tuweze kuonekana kuwa tuna dini ya kweli, turuhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Masuala ya kupambania dini sio dini. Anapigania jambo fulani la kidini badala ya kumruhusu Mungu ajipiganie mwenyewe. Hivi kweli mtu anapoamua kupambania jambo, kwa mfano labda utaratibu ambao unaufahamu umevurugwa kwa kidini, kimsingi nayo ni mapokeo, alafu unaamua kuupambania. Kwa nini nimefanya hivi? Unacharaza watu mapenga chacha, unamwaga damu pale. Ni kwa sababu gani? Yaani unataka tu kumsaidia Mungu kwamba hukumu ya Mungu kabla haijaja na mimi niwe nimefanya sehemu fulani. Dini za kujeruhiana kwa maneno, kwa kauli, kwa kipigo, tukimsaidia Mungu taratibu zake, hiyo sio dini. Yesu anasema ndugu yako akikosea fanya nini? Kamuone, msaidie, mbebeane nini? Mizigo, muombee, mshauri, muongoze. Akishupaza shingo, basi wewe umefanyaje? Umenawa.
Umenawa mikono.
Kwa hiyo tuache dini, ushupavu wa kidini inaitwa dini ya matendo, dini ya maonyesho. Ni kwamba tutoke tuna kwamba tuache mapambano. Pambano la kati ya wema na ubaya, kati ya Kristo na shetani litafikia mwisho wake.
Asante sana. Tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Labda Mgisha utuambie pia tunaweza kutoka na.
Mimi nizungumzie upande wa pili walikoishia pasta. Hili somo linaelezea uhalisia wa kazi ya Mungu. Tuliona katika juma lililopita Yesu alikuwa hekaluni. Akiwa mule mule mapambano alikuwa anaendelea. Utamwona yule pepo aliingilia kati ili kufanya wale watu kuleta ghasia pale, ujumbe usifike. Yesu akamkemea. Lakini utagundua kwamba wiki hii tunazungumza nje ya sinagogi, hatupo hekaluni, tupo kwenye jamii. Lengo ni kukumbusha kwamba mapambano yanaendelea hata huku, lakini habari njema ni kwamba Mungu hataacha kazi yake isimame. Hata katikati ya changamoto ngumu kiasi gani, kazi lazima itasonga mbele. Tunaona kwamba licha ya viongozi kuwa na moyo mgumu, licha hata ya familia yake kumwelewa vibaya, anasema kwamba yuko busy sana, hapati hata muda wa kula, huenda ikawa hata ni pepo linamtumia, lakini Yesu alifanya ile kazi. Kwa hiyo hata tunapofanya kazi katika maisha yetu haya, ni lazima tunakutana na nini? Changamoto. Endelee kuomba Mungu azidi kututia moyo, maana hatoacha kamwe kazi yake isimame.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, kwa hatua hiyo tumefika tamati ya kipindi hiki na tujiandae tena kwa ajili ya somo la juma lijalo, maana tuko katika mfululizo wa masomo na tutakuwa na somo zuri tu inayozungumzia habari ya mifano. Tumeangalia mapambano, Na naamini kuna kitu ambacho umekipata kuhusiana na juma hili, na tutakuja tena katika somo lijalo habari ya mifano. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi. Basi tunapohitimisha, niombe Mugisha aweze kutufungia kwa ombi.
Mwenyezi Mungu, tunalihimidi jina lako kwa kuwa tumekuwa hapa kujadili mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumejifunza kuhusu mapambano ambayo Mungu wetu uliyapitia katika kuleta injili hapa duniani. Ikiwa Mwenyezi Mungu ulipitia mapambano, habari gani sisi wanadamu ambao tunaifanya hii kazi kwa wakati huu? Tunakuomba Roho Mtakatifu azidi kututia nguvu kufanya kazi hii. Tunapokutana na changamoto tusikate tamaa, ila tukuombe Mwenyezi Mungu unyoshe mapito yetu na kazi yako ikapate kuendelea. Lakini pia Mwenyezi Mungu tunaomba ukapate kunena na mioyo ya watu tunaowafikishia ujumbe huu. Kila mtu ambaye atapata nafasi ya kusikia ujumbe huu, kuona ujumbe huu katika media yoyote, asiufanye moyo wake mgumu, akapate kusogea karibu sana na kiti chako cha rehema, akapate kutubu na kuungama dhambi zake, lakini pia akapate kujiunga na kundi lako, maana muda si mrefu unarudi kuchukua kundi lako na utatenganisha ngano na magugu. Mwenyezi Mungu, wabariki watu wote ambao watasikiliza kipindi hiki, lakini pia muandae msikilizaji huyu pamoja na mtazamaji wa kipindi kinachofuata. Tumeomba jina la Yesu, amina.
Mpenzi mtazamaji, kwa ombi hilo tumefika mwisho kabisa wa vipindi hivi. Nipende kukaribisha tena katika kipindi kijacho. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la BW Media. Tunapatikana huko. Ukiwa na maoni, ushauri, kuna namba inapita hapo chini ya skrini, usisite kututafuta na Mungu akubariki sana. Nyuma ya kamera kuna wawezeshaji walioweza kufanikisha matangazo haya kukufikia. Niko na Mwakijola pale, lakini kuna pia Willy ambao wamefanikisha matangazo haya. Lakini pia mimi ni mtangazaji wako Miriam Esau. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.
BWTV, BWTV.